Basi anakuja mtu.
Yaani nilikuwepo wapi? Muda wote.
It's not your job.
Na bwana huyu. Nimekuja naye nampiga fix. Vipi nikamwambia usi Nigeria. Huyu polisi. Lakini mimi nikimpa dola 12,000 ofisini kwake. Na polisi wake sana change kesho. Kwa hiyo nimemwambia ninakuwewe ndio utakabidhi. Kwa sababu huyu akishaona bendera hii na hapa hana ujanja. Dai bwana, una akili nyingi sana. Sasa basi ndio kwa mheshimiwa balozi, kwenda kwa balozi yule mzee sio mjua kaniweka korosho. Kula vile nyumbani hapa. Bana bana. Ana mtu akongi. Kumaliza mimi nikamchukua jamaa afika pale, jamaa akasema bwana hela amechukua na balozi na akahesabiwa na jamaa akagewa. Bwana poa poa. Basi nikamwambia nenda, mimi nabaki nyumbani. Dakika 20 nyingi zika titi. Titi. Titi message zinaingia titi. Tufungua titi. Titi verification titi. Titi. Akamwambia subiri visa. Saa 2 simu yangu ikawa busy mpaka nataka kuisha chaji. Asubuhi akashuka naenda kukutana na TD na kukutana mpaka kesi ya soka pale nikaa kama nyumbani kwangu kama maskani kwangu. Mama bana.
Finish.
Ile.
Yeah.
Ukiuza alikuwepo.
Sir.
Sawa.
Ndio huyo.
Yeah.